Madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili. Sio kweli.
Okay.
Yeah.
Jamani, maswali muendelee sasa.
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na isigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepululuka.
Mbona leo nimekuruka? Mbona nimekuruka?
Umepungua. Umepungua.
Eh?
Umepungua.
Nimepungua.
Yeah.
Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema tu. Mapenzi yanaumiza.
Kwa sababu yeye ndo mwanaume wa kwanza maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye
Mi sioni kama nimetikisika. Mi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivi. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu afanye mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimcheat, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Subirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Nini?
Kumpiga?
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo aliifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza wewe kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna ukweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilipoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambapo alikuwa anataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unapoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante.
I don't know.
Asante.
Hili la mwisho la baba
La mwisho.
Umemaliza.
Swali langu la baba jamani, swali langu la baba.
kuwa baba yake alimsaidia. Swali la baba Kajala tu la mwisho tu tujibie hilo la baba ambayo ameliuliza.
Maana akasema leo anajibu yote.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course.
Okay.
Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho hapa.
Hapana.
Ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri. Na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni 4 na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri.